Mtazamaji, tunaendelea na ufundi wa kupaua na kujenga kama ilivyo kawaida, na nimekuwa nikikupostia nyumba hii mara kwa mara uone tunavyoendelea, na muda huu tunaendelea na kazi. Nimeteremka kwa ajili ya kuchukua klipu, wenzangu ndo wale kule wanaendelea na kazi. Kwa hiyo usisite kututafuta kokote kule uliko, tutakufikia na bei zetu zinawezekanika, na tunajua namna ya kubalance material na kadhalika na kadhalika. Naitwa Jiver Kasigara Kagoma. Kama ni mara yako ya kwanza kufungulia YouTube na ukitaka kupata video zangu zaidi, andika ujenzi unaendelea, utanipata zaidi. Ukitaka kunifahamu zaidi, andika Jiver Kasigara videos, utanipata zaidi. Yaani whatever and whatever unanipata. Mimi nakushukuru sana wewe unayefuatilia video zangu na unaye subscribe, kucomment na kushare. Nashukuru wote wanaonifuatilia na wapenda, na hata kama wewe sio mjenzi unapenda kufuatilia video zangu na kupenda pia. Na kama una shida yoyote inayohusiana na ujenzi nipigie au nibipu, nitakupigia, nitakupa details za ujenzi. Asanteni, endeleeni kufuatilia, endeleeni kuenjoy video, enjoy video, enjoy, endelea kuenjoy. Kuna fundi hapa anaitwa Filipo anateremka. Filipo, naomba usalimie watazamaji. Waomba wasalimie watazamaji wa channel hii ya Jiver Kasigara Kagoma. Karibu sana, karibu sana, karibu.
Sisi ni kama kawaida, ndugu wapenzi watazamaji, tupo tunaendelea na kazi kama kawaida, kazi unaiona inaenda. Kwa hiyo mzidi tu kutufuatilia, kazi inaendelea. Karibuni sana.
Asante sana. Basi huyo ni miongoni mwa mafundi ambao tunafanya kazi, ni mtaalamu wa kujenga na pia ni mtaalamu wa kupaua. Anasoma ramani za kila design. Wewe nyumba iliyoshindikana yoyote ile, inawezekana, mtafute huyu. Hata kama imepinda pinda itanyooshwa. Hata kama una material mabovu. Hizi mbao unavyoziona hapa zilikuwa zimepinda vibaya mno, lakini kwa namna tunavyozinyoosha huwezi kuamini. Zimenyooka na zilikuwa zimepinda pinda. Kwa hiyo fundi asikutapeli, asikuharibie kazi eti kwamba mbao zimepinda. Wewe si fundi, unatakiwa uzinyooshe na mbao zimenyoka kweli. Kuna mafundi wengine wapo kule juu, wangekuwa na nafasi ungeongea nao, lakini siku nyingine. Asanteni, endelea kuenjoy.